Napigia asante sana bwana Mheshimiwa AT na ATA kuweza kuorganiser hii rencontre na wacommissionnaire wote ama wapartenaire, kwa sababu kwa partenaire wetu hatuone tu casquette yenu ya commissionnaire, lakini mko pia wapartenaire wetu. Na kitu cha kwanza ilikuwa remerciement, kitu cha pili ni lengo ya kuweza kukutana hapa siku ya leo ili tuweze partager information kama tunafanya échange d'information, kwa sababu pako arrêté ya gavana wetu wa Nord Kivu ilikuwa najiadresser sana sana kuhusu condition ya gestion ya udongo, kwa sababu article 3 ya hii arrêté yetu inatuambia kwamba hakuna mtu anaruhusiwa kuchinja ama kufanya morcellement ya parcelle ya moins de 3 are, c'est-à-dire 15 sur 20. 15 sur 20. Kusema kwamba utakutana mtu mwenye anafanya morcellement ya moins de 3 are, ya moins de 15 sur 20, atazibiwa na atalipa fine ama amende, gisi bwana Ate aliweza kusema, kwa sababu hatutaki wale watu waende wanaharibisha territoire ya Nyiragongo. Niko na expérience pale Busharura, village ya Busharura, inakutana lac ilipitaka, si ndio hivyo? Lac ilipitaka, si ni kama ni désert, iko kama désert, hakuna ma délimitation, hakuna maborne. Alafu angalia commissionnaire iko naanza kamata mètre ruban na ana compétence ya kukamata mètre ruban, parce que tunaambia service technique c'est le cadastre. Hakuna commissionnaire mwenye anaruhusiwa kukamata ruban na kuanza kupima, kuanza kufanya morcellement ya maparcelle kama kabla hajafanya demande de morcellement, kwa sababu article 2 ya hii arrêté inatuambia kwamba toute opération de morcellement des parcelles doit être soumise à l'approbation préalable de l'autorité compétente. Alors, commissionnaire, amuko autorité compétente ili mwanze kuona kufanya morcellement isi mnataka. Kusema kwamba service technique ni cadastre, na mbele ya kuprocéder kwa morcellement mnapaswa contacter cadastre ili cadastre iweze kuwasaidia, kwa sababu cadastre iko na matériel, iko na compétence ya kufanya morcellement, si ndio hivyo? Mimi ndio hivyo, haiko ndio hivyo? Ile ma parcelle de moins de 3 ares hazitikiwe ndani ya territoire ya Nyiragongo, na mwezi kupata titre yoyote ama document yoyote yenye inaweza kucouvrir hii morcellement mliweza kufanya. Tusaidiane sisi wote gisi hata aliweza kusema, bila kufanya morcellement tunapaswa kuwaza kwanza kama matuyaux za maji zitapita wapi, mapoteaux za électrification, électricité zitapita wapi. Haiko ndivyo? Sasa kupatia kufanya morcellement, napatia mtu parcelle, alafu nyuma wakati anakuja cadastre anakialomba titre, tunamfukuza, namwambia nono, parcelle zako haziremplir maconditions. Kusema kama mtu mwenye anaruhusiwa kufanya morcellement ni service ya cadastre, hapana chef du village, hapana chef de groupement, hapana wa commissionnaire. Alors, na tuko na bwana Katiri hapa, tunaweza kusaidia tuwapatie information par rapport ya maprix des différents titres. Kusema tuko na titre saba zitoka hapana cadastre. Titre ya kwanza ni contrat de location. Ile contrat de location ni ya miaka 3. Na ile contrat de location imepana à usage résidentiel, kusema kwamba nafasi ya kuishi ndio tunapana ile hiyo titre wanaita contrat de location à usage résidentiel, nafasi ya kuishi, haiko shamba.
Ya dola 315, $315. Inawaza watu wengi walikuwa na information. Zamani période ya Tshisekedi, c'était au-delà de 800 dollars, c'est pas ça? C'était au-delà de 800 dollars. Tukasema na pouvoir inafika 1000 dollars, lakini mouvement yetu ilisema hapana, population inateseka, tuangalie tutarabattre les prix, divisé hata par 3. Hivi contrat de location c'est 315 $ pour 3 ans à usage résidentiel. Na contrat ya pili ni contrat d'occupation provisoire, c'est pour 5 ans. Lakini ile contrat d'occupation provisoire tunaipana kwa mashamba. Kama mtu ana capacité ya kutosha certificat, anaweza kukamata hiyo contrat d'occupation provisoire, c'est pour 5 ans, ni ya miaka 5, ni ya miaka 5, na wewe vile kulipa $315. Hamoni kama tusaidia sana. Uko na 10 hectares, uko na 15 hectares, uko na 20 hectares, ni $315 miaka 5, $315. Mais à usage agricole. Tunaona titre ingine wanaitaka certificat d'enregistrement perpétuel. Le certificat d'enregistrement perpétuel ni $515. Kusema kwamba hiyo certificat d'enregistrement perpétuel tunaipatiaka mtu mwenyewe alishaleta en valeur shamba yake ama parcelle yake. Kusema kama ni parcelle vide, tunapanaka contrat d'occupation, contrat de location. Lakini usha mettre en valeur parcelle yako, unajenga ndani nyumba ama lupango, nayo pia tunakuwa napana hiyo certificat d'enregistrement perpétuel ni $515 mu territoire ya Nyiragongo. Période ya Tshisekedi ilikuwa kama 1200, 1300, si ndivyo? 1300, voilà, $1300. Leo ni $515. Tunakuwa na ingine certificat d'enregistrement ordinaire, ile tunapatiaka wa étranger, inakuwa ni 25 ans. Certificat d'enregistrement ordinaire ni 25 ans. Lakini sio tunapatia seulement wa étranger wenye kwa Kongomani, wana nationalité congolaise, c'est pour 25 ans. Hayo ni $715 parce que ce sont des étrangers. $715 wa étranger pour 25 ans, certificat d'enregistrement pour ordinaire. Lakini sio kusema kwamba hawezi kurenouveler gisi anataka. Ile 25 itaisha, naweza kurenouveler gisi anataka, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara gisi anataka. Lakini Congolais tunampatiaka certificat d'enregistrement perpétuel, c'est pour toute la vie, c'est pour toute la vie. Tandis que pour les étrangers, c'est certificat d'enregistrement ordinaire, c'est $715. Alors, tunakuwa na certificat d'emphytéose, tunapana kwa mashamba nayo à usage agricole. Certificat d'emphytéose ni $965, $965 ndio prix ya certificat d'emphytéose. Tunakuwa na titre zingine ni mutation. Emphytéose c'est 25, c'est 25 ans. Lakini emphytéose kwa sababu ni Nyiragongo kuna mashamba za mingi, kuna maconcession, parce que Goma kuna maconcession tena. Goma kuna concession hivyo. Goma huwezi pata fasi kwenye plus de 2 hectares, 3 hectares, inawezekana, lakini Nyiragongo tunapanaka maemphytéose ni watu ile mabudongo ya walimaji mashamba, c'est pour 25 ans, c'est 700, c'est $965. Lakini par hectare wanaongezeaka $100. Au niveau ya Nyiragongo c'est négociable, tandis que à Masisi, à Rutshuru c'est automatique. Unaweza kulipa les $100, lakini Nyiragongo tunaweza kuposer des questions autorité wakubwa wetu, kuambia Nyiragongo pouvez, c'est négociable. Tunakuwa na Qui fait mort, unakamata unafanya mutation, unatia kujina mtu mwenye angali hai, kwa sababu kama unataka lomba crédit ku banque, banque itakwambia déplacer nyumba yako, itakwambia ulete titre, mais la banque ne veut pas te dire déplacer ta maison, itakwambia ulete titre yako. Kunakuwa na mutation ya personne morale au ni $485. Personne morale, c'est-à-dire naweza kuwa niko na parcelle yangu na ate marchand na parcelle yake, tuna créer société, kusema kama ile société itakuwa na jina, si ndio hivyo? Kusema ile titre yangu na ate, wakati tuna créer société tunataka kutia matitre zetu kujina société, ile matitre zetu tunazifanya mutation zinaenda kujina ya société, ile ndio personne morale. Ile mutation iko na bei ya $485. Mulikuwa mko information yote? Wala mshaanza sinzia? Ni franga za mingi, eh? Sio za mingi. Alors, itasaidia sana kuvulgariser les messages, kupana message kwa population, kwa sababu nyinyi mko na contact, mko mnatumwa en contact avec la population. Na gisi nilisema hapo juu, mko partenaire wetu, hamko adui wetu, hamko tu commissionnaire, lakini mko partenaire wa l'État, ili tuweze kumaximiser recette, tuweze kuvulgariser message hii nomenclature tubakie en souffrance, si ndio hivyo? Kitu kingine